Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mzima wa Miss Tanzania toka unaanza mpaka mwisho, unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na issue nzima ilivyokuwa?
Sasa hivi miaka miwili ya Miss Tanzania, Basila ni rafiki yangu. Na Basila ni mimi hapa ndo nilimshauri Basila ashiriki Miss Tanzania mwaka 1908 ya 1998. So nikamshauri nikamwambia Basila ingia Miss Tanzania, na mimi kwa sababu nilikuwa Mnet Face of Africa. So nilivyokuwa Mnet Face of Africa, yeye nilishiriki naye Mnet Face of Africa Basila, lakini hakuweza kuchaguliwa. Mimi ndo nikachaguliwa na nikampushi Basila aingie kwenye mashindano ya Miss Tanzania, na naona sasa hivi ana change Tanzania kwenye haya mashindano. Sema bado kitu ambacho hajapata ni support ya Watanzania. Naombeni Watanzania msupporti ili shindano la Miss Tanzania, kwa sababu enzi zetu ya Maria Mwikoa, mimi nilivyoshiriki ama shindano la Miss Tanzania lilikuwa kubwa sana. So sasa hivi nadhani yani Watanzania hawaiwekei kipaumbele Miss Tanzania. So ningependa kuomba wananchi tuwekee kipaumbele kushiriki na kuja kuangalia Miss Tanzania, kwa sababu sasa hivi mamisi ni wazuri kwa kweli. Tunahitaji support ya wananchi na pia sponsorship, na Basila akienda kuomba sponsor aweze kupata sponsor na vitu kama hivyo.
Umeshuhudia warembo wote ambao walikuwa wameshiriki, unadhani mshindi nambari 1 ana deserve kuwa Miss Tanzania?
Mshindi namba 1 ana deserve kuwa Miss Tanzania, ana confidence jinsi nilivyomuona, alafu anaonekana matata sana. Nimemuona yuko kama mimi nilivyokuwa kwenye mashindano yangu ya Miss Earth, kwa sababu nilikuwa sikubali kushindwa. Nilikuwa yani nashindana na Wafilipino. Nilikuwa sitaki yani sitaki ku lose hope, yani sitaweza kushinda. Sasa na yeye jinsi nilivyomuona amelipigania ili taji. Sasa akiendelea kama alivyopigania hapa Tanzania, akipigania kule nje kama alivyofanya hapa, atashinda. Ata to represent Tanzania yani vema. Lakini akienda kule tena akianza kuogopa, naomba yani aendelee na mwendo huu, kwa sababu mimi nimeingia, nimeanza ku wave kuwasalimia na akaniona na wave, unaona, na alivyoshinda tu na yeye akaanza ku wave kama mimi. So nadhani yani yuko, she's a quick learner, na pia namuombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu na aweze kutii vitu vyote anavyoambiwa na management yake na kamati yake. Nimempenda kwa kweli, ni Miss Tanzania mzuri sana.
Mashindano yenu ya miaka ya nyuma yalikuwa na motive kubwa sana, watu wengi walikuwa mashabiki wengi, ni tofauti na sasa. Unadhani kitu gani kinafeli sasa hizi mpaka watu wanakuwa wachache? Yaani ule ushawishi umepungua?
Kwa nini sasa hivi Miss Tanzania labda kwa sababu hawapati support? Sisi ni kama mimi najiongelea mimi Miriam Odemba nimekuzwa sana na magazeti. Sijakuzwa na internet. Sijakuzwa na internet kabisa, sijakuzwa na Instagram au Facebook. Mimi nimekuzwa na wananchi. Nimekuzwa na ITV, DTV. Unaona? Sasa hivi watu wengi wanakuwa wanaangalia sana internet, unaona, wako wanapoteza sana muda kwenye social network. So ndio maana yani Miss Tanzania inakuwa iko ya sio kama vile zamani. Lakini yani sasa hivi tukijiwekea kipaumbele zaidi ya kuweza ni kuchange Miss Tanzania. Yani wale watu ambao wako kwenye social media ya kuweza yani kusaidia huyu Miss Tanzania kupush, sio kupush kwenye umbea. Kwenye akaunti za umbea utakuta kuna followers nyingi sana. Huyu Miss Tanzania labda anaweza yani akawa labda hana followers. So yani zile akaunti yani za ambazo yani zina followers nyingi, alafu wanakuwa yani wanaweka vitu ambavyo sio vitu vya msingi kwa jamii, waweze kusaidia kutupush, kuwasaidia Miss Tanzania, kutusaidia na sisi, kwa sababu hata mimi nimefungua foundation yangu, unaona, na foundation. So yani foundation yangu ina followers karibia 500.
Na ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwa Tanzania. Ni foundation ya kusaidia watoto kupata elimu. Unaona, lakini hamna mtu anaokuja kusoma vitu ambavyo nimeweka kwenye foundation, lakini mtu ataenda kusoma vitu ambavyo sio, yani vitu ambavyo havikusaidii. Unaona, so hivyo vitu yani katika asilimia kubwa ya Watanzania sasa hivi akili zao nyingi sana zipo kwenye social media, alafu wanapenda sana kuthamini vitu ambavyo haviwasaidii, alafu vitu ambavyo vinawasaidia hawavithamini sana. Yeah, okay.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.